Mpango wa Maendeleo la Umoja wa Mataifa katika jitihada za kufanikisha mradi wa vitambulisho vya kidijitali. Kulingana na Katibu Mkuu wa Idara ya Uhamiaji Julius Bitok, programu hiyo ya maendeleo ya Umoja wa Mataifa inatarajiwa kusaidia katika utekelezaji wa mradi huo ambapo Wakenya watapata huduma za serikali za kidijitali.
Baada ya Rais Ruto kuzindua mradi wa huduma za serikali mitandaoni, Wizara ya Usalama na ile ya Mawasiliano ukipewa majukumu ya kufanikisha mradi huo. Hii leo Katibu Mkuu Julius Bitok ameongoza hafla ya kutiwa saini kwa mkataba wa makubaliano baina ya serikali na programu ya maendeleo ya Umoja wa Mataifa kuhusiana na utekelezaji wa mradi huo. Kulingana na Katibu Mkuu katika idara ya uhamisho Julius Bitok, mradi huu wa vitambulisho vya kidijitali unaotarajiwa kugharimu serikali mabilioni ya fedha utasaidia Wakenya kupata huduma za serikali takriban 5,000 zilizozinduliwa na Rais Ruto mwezi Juni.
And as we may be aware, digital ID, which you are talking about here, is the foundation of access of digital services or online services. We have launched 5,000 services, but the consumption of those services is hinged around digital identity, that we have to get a digital ID that is very accurate so that Kenyans can, at the ease, at their convenience of their homes, enjoy the 5,000 services that were launched on the eCitizen platform.
Katika mradi huu, serikali inatarajiwa kuzindua mradi wa sajili ya Wakenya sawia na raia wa kigeni walio nchini na vitambulisho vya kidijitali almaarufu National Master Population Register, akisisitiza kuwa Wakenya watahusishwa pakubwa katika utekelezaji wa mradi huu.
In addition to that, we are also looking at creating a master population register, which comprises of data of all persons who are being born in Kenya from civil registration, data for all those people who are turning 18, that is from National Registration Bureau.